Guys, welcome back again to Cyntah's Corner. If you're new here, don't forget to like, subscribe and also turn on the notification bell for more videos. So guys, wacha tuende straight kwa the video ya leo. And this is about Bahati Kenya. Of course, mnajua what has been trending kuhusu Bahati Kenya, and hizi si vitu hivi hivi, hizi ni serious serious allegations and watu wengi wamechukulia serious. Kuna wenye wanasema no, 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 this is clout. But guys, right after Bahati Kenya alikuwa exposed na that guy pale kwa ile church pale, po watu wengi walikuwa wanasema huyo alikuwa Pastor Ezekiel, but nimekuja kurealize baadaye that huyo sio Pastor Ezekiel. Sijui anaitwa Pastor what what what, jina nimesahau tena jina, but huyo sio Pastor Ezekiel. So alienda pale kwa ile church and aka expose Bahati Kenya and akasema that Bahati amekuwa akiendeleza hiyo biashara and ni biashara mbaya. So hiyo kunyofoa nyofoa, figo, titties and all that wanauza. So kijana alisema Bahati ni boss wao na wamekuwa wakifanya hii kazi kwa counties. Aka mention the counties, akasema moja ni Machakos, Nairobi, Nakuru, sijui hiyo ingine ni Eldoret ama ni wapi if I'm not wrong. And also So after that akasema wamekuwa wakiteka wasichana na wakaulizwa wamekuwa yani ndio wasichana wakubali waweze kufika hospitali wanyofolewe hizi vitu zote, wanawashika aje? Akasema mtu wanadanganywa kuwa kuna kazi wapi America and all that, and then mtu anaingia box, anaenda anadanganywa, sasa anaenda kufanywa medical and then anaenda ananyofolewa, jamani, ananyofolewa hizo ni viungo. So nakwambia wewe, huyu kijana anakaa ko serious and I'm telling you, hii ni kitu inapaswa ichunguzwe vizuri sana. Though saa ingine mimi nasemanga trust Bahati at your own risk. Unaweza pata bado ni clout because hufanyanga clout expense sana. Hizi clout Bahati hufanya ni expensive. Juzi tu juzi juu hata hatujasahau. Hata hiyo kitu itatoka kwa kichwa yetu. Akatuletea hapa mama mwenye alikuwa anasema ni Bahati Kenya. Unajua pia kuna watu wanasema oh, huu Bahati kuna watu wanapenda kumtumia. Niwaulize guys, ati kila time Bahati kuja kutoa ngoma kuna watu tu wanapenda tu kumtumia, wanaanza ku clout na yeye. Let me ask you this question, wenye mnasema hivyo. Ni nani ako pale nje anajua that Bahati anaenda ku release ngoma ndio anapanga kipindi ati ya clout na yeye? Hapo sikubaliani na nyinyi. Labda sasa yeye akuwe amewapanga, yani yeye mwenyewe akuwe amewapanga vile hii kipindi watapiga, lakini usiniambie watu wana clout na yeye. No, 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 no. Hiyo nimekataa. Imagine huyu jamaa mpaka ana mention zile hospitali hizo vitu zinafanyiwa na anataja majina za wale daktari. Na unajua kitu ya kushangaza ni nini? Right after Bahati amekuja yani right after amekuwa exposed, muliona Bahati alienda akatushutia video, na kwa ile video akatuonyesha kumbe Bahati na huyu kijana washaipatana before. Washaipatana before. Kumbe alikuwa amempeleka wapi? Police station. Huyu kijana yani kulingana na vile sasa Bahati alikuwa anajaribu kumaanisha, anamaanisha huyu kijana si mara ya kwanza kupatana na yeye. There was a time alikuwa ati sijui ametumwa kidnap watoto wake wakitoka shule mpaka mambo ni mingi nakwambia. So akaenda akachukua OB hii kesi akapeleka police station. So alitupostia hiyo video ku convince watu that yeye hii kitu ni kitu like hii ni kitu serious. Na sasa kama huyu jamaa tena ametokea tena kumsema amekuwa akifanya hiyo biashara, it's like kulingana na Bahati, kulingana na vile sasa Bahati anajaribu like kuonyesha watu ni kama kijana kuna mtu behind all this mwenye anataka like kumbring down, unaona? Yeah, kuna mtu tu anajaribu tu kutaka kumwangusha and all that. Eh? And I'm telling you, hii si kitu right. Hiyo picha mnaona hapo, by the hiyo picha mnaona hapo ni wao wakiwa police station, kijana akielezea vile walikuwa wamepanga deal ya kukidnap watoto wake ndio sijui waweze kupata the ransom ama ni nini. Kuna ile pesa tu, unajua mtu akikidnapiwa kuna pesa unaitishangwa ulipe ndio uweze kuokoa maisha yake. So hivyo ndo walikuwa wafanyie Bahati. So swali ni je, hii ni clout? Hii inaweza kuwa ni kipindi kweli ama hii ni kitu serious? Hmm? Kwa kuna mtu, by the way, kuna mtu anaelewa. Na mkumbuka pia hapo nyuma. Hmm?
Kumbukeni pia hapo nyuma, ile wakati Bahati alitukuja na ile kiki, ile yani ile drama ya yule mama mwenye alikuwa na claim kuwa ni mama Bahati, vile ilikuja kila mtu aliamini. 99% of Kenyans wali believe hii story ni kweli, mpaka wakapush Bahati aende afanye DNA. But right after DNA, by the way, ili take long mpaka ile wakati watu walianza kupush wapewe results, ndio Bahati aliona hii kitu na akaenda akafanya nini, mlijionea hata nyinyi wenyewe. So watu wengi wako like, hapana, hii kitu ilikuwa kitu real. Hii ni kama ni kipindi Bahati. 'Cause watu by the way wamezoea Bahati. Anytime anaenda ku release ngoma, ni lazima tu ata come up na kitu. Na yani anakujanga na zile vitu tu extra, like vitu tu serious. Vitu hata wewe mwenyewe huwezi imagine zinaweza happen. Vitu wewe mwenyewe hata huwezi imagine mtu anaweza fanya. Like, hebu sikia hizo maneno ati za kunyofua watu. Na mimi nimesema hii kitu ni kitu inapaswa ichunguzwe. Hatutaki kujua wanajuana, hatutaki kujua ni kipindi, whether ni kipindi, whether sio kipindi. Hii ni kitu inataka ichunguzwe. 'Cause mpaka kuna a point whereby huyu kijana alimention hadi jina ya msichana mmoja mwenye like story yake ishaikuwa covered, like ameuliwa. Anaitwa sijui Sylvia. Na ni kweli Sylvia alikufa, but huyu kijana alimention. Lakini wacha nikwambie, who is Bahati? Bahati anajua kupanga kitu mpaka kinapangika. Wacha tu tuassume. Wacha tu tuassume sio kipindi. But hii tusikuwe like 90, ati 95% ati unaweza kuwa ni kweli, Bahati na by the way, watu wengine wanatetea Bahati na nimewambia kila mtu kuwa na opinions zake. Kuna wenye wanatetea Bahati wanasema no, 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 Bahati hawezi fanya kitu hii, kitu kama hii. Kuna hawezi fanya kitu kama hii. Kuna wenye wanasema hawezi amini mambo za Bahati, ni clout and all that. Lakini ma DCI wakuja wachunguze kitu vizuri sana, wajue imetoka wapi, wajue kama ni kweli. Unaweza pata ni kweli because the other day mliona ile hoteli pale Chewali, ni wapi hii hoteli yenye iliibiwa? Chewali, ni Chewali kama ni yenye iliibiwa, na that guy mwenye aliiba pia mmoja wao alienda akapatikana na akauliwa, unaona? So after kuuliwa ikapatikana that ile gun vile ilifuatiliwa ikapatikana ni ya mtu mwenye anajulikana na ni lawyer mwenye anajulikana. So hizi vituko zingine mnaona zikiendelea kwa hii Kenya yetu. Kuna watu ambao ni ma ring leaders na au ma ring leader ama au wenye wanaongoza hizo vitu hizo, au watu wenye like wanawasimamia, wanawatuma wanaenda kufanya biashara kama hizi, ni watu wakubwa, ni watu wa high profile. Eh? So hii kitu ya Bahati si kitu ya kuachiliwa hivyo, ni kitu inapaswa ichunguzwe vizuri, ijulikane hii kitu imeanza wapi mpaka ikafikia hapa, mtu anakuja kujitokeza kwa mbele ya church kumuexpose namna hiyo. This is a very serious allegation. Si kitu ya watu tu ati wanapaswa ati wa brush off and then maisha move on. Like, no. No, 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 no. And guys, pale chini kwa comment section, let me know what you think. Wewe una believe hii story ama wewe unaona bado ni clout? Kama una believe hii story, unaona ni kweli Bahati anaweza fanya biashara kama hiyo, pale chini let us know. And also kama wewe huoni uamini Bahati anaweza fanya kitu kama ile, let us know. Wacha tujue pale chini kwa comment section. So guys, mi sina mambo mingi ya kusema, but what I can say for now, hii kesi ichunguzwe vizuri, DCI, amkeni, like investigatini tu mjue ni nini kinaendelea. So let us know what you think. Subscribe, like, comment and share, and tupatane kwa the next video. Road 10K subscribers. So bye bye. Yes, and rate my hair, rate my hair, rate my natural hair. So bye bye.